Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imewafikisha mahakamani watumishi saba wa serikali kwa tuhuma za kudaiwa kujihusisha na ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1. Akizungumzia ubadhirifu huo, Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Faustine Maijo amesema kufuatia uchunguzi walioufanya kwa zaidi ya wiki 2 wamebaini watumishi hao walikuwa wakituma fedha hizo kwenye akaunti za watu binafsi wakidai wanawalipa wakandarasi waliotekeleza shughuli mbalimbali katika halmashauri ya Mpimbwe.
Tulipokea taarifa ya ubadhirifu wa fedha za serikali katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe unaojumuisha jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 232 na laki 869. Fedha hizo ambazo imegundulika kuwa zilifujwa na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe pamoja na mtumishi mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na mtumishi mmoja aliyekuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye alikuwa idara ya TEHAMA ambaye kwa sasa alihamishiwa shirika la masoko Kariakoo. Fedha hizo ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya halmashauri ya Mpimbwe zimefujwa na watumishi hawa kwa kudanganya kuwa walikuwa wanawalipa wakandarasi ambao wamefanya shughuli mbalimbali katika halmashauri hiyo. Lakini uchunguzi umethibitisha kuwa fedha hizo zililipwa kwa watu binafsi ambao hawakuwa na kazi zozote walizofanya katika halmashauri hiyo, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanafahamiana nao, na fedha hizi zilikuwa zikitoka kwenye halmashauri kwa kibali cha kwamba zimelipa wakandarasi au mafundi ujenzi walioshughulika katika kazi mbalimbali katika hiyo halmashauri.
Akizungumza nje ya mahakama, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Kelvin Mwaja amesema watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa matatu: kujihusisha na genge la uhalifu, uhujumu uchumi pamoja na wizi.
Akiwa kama waajiriwa wahasibu wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, na kwa pamoja waliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kujipatia manufaa. Kosa la pili ni kuisababishia mamlaka hasara kinyume na aya ya 10 aya ndogo ya kwanza ya jedwali la kwanza ikisoma pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya 2022. Na kosa la tatu ni wizi kinyume na kifungu cha 265 na 270 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2022.
Kesi hiyo namba 5 ya mwaka 2023 imetajwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Katavi Gwai Sumaye na mwendesha mashtaka wa serikali Gregory Muhangwa, ambapo amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Kanute Hiporaiti miaka 41, afisa TEHAMA manispaa ya Mpanda, Michael Katanga miaka 31, muhasibu halmashauri ya Mpimbwe, Tumaini Misese miaka 47, ambaye alikuwa afisa TEHAMA ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi, Maila Olumba miaka 38, afisa manunuzi halmashauri ya Mpimbwe, Emmanuel Salanga miaka 47, muhasibu halmashauri ya Mpimbwe, Masami Mashauri miaka 49, muhasibu halmashauri ya Mpimbwe na Laurent Sunga miaka 33, muhasibu halmashauri ya Mpimbwe. Hata hivyo, washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Watuhumiwa wamerudishwa rumande na shauri lao litatajwa tena Septemba 4 mwaka huu katika Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Neema Hussein.